Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la maumivu ya korodani, chanzo chake, dalili pamoja na matibabu yake. Tatizo la maumivu ya korodani linaweza kuwa la muda mfupi, yani acute, au likawa tatizo la muda mrefu au endelevu, ambapo hapa tunamaanisha chronic. Hii ni kulingana na chanzo husika cha tatizo hili. Lakini zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha tatizo hili la maumivu ya korodani. Hapa ninamaanisha chanzo cha tatizo la maumivu ya korodani ni nini? Zipo sababu mbalimbali ambazo hupelekea mtu kupata tatizo la maumivu ya korodani, lakini baadhi ya sababu hizo ni pamoja na kuharibiwa kwa nerves kutokana na magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa kisukari. Hapa kwa kitaalamu hii hali inajulikana kama diabetic neuropathy, ambapo nerves zinaharibiwa kutokana na ugonjwa au athari za ugonjwa wa kisukari. Hali hii inaweza kupelekea mwanaume kupata tatizo la maumivu ya korodani. Mtu kupata ajali au kuumia, hapa tunamaanisha trauma au injury eneo la korodani. Hii pia huweza kusababisha tatizo la maumivu ya korodani kwa mwanaume. Kuna kupata tatizo la maumivu, kupata tatizo la uvimbe kwenye eneo la korodani na matatizo mengine kama vile kuvimba kwa epididymis. Haya ni matatizo ambayo yanaweza kusababisha pia mwanaume kupata maumivu ya korodani. Kwa uvimbe kwenye korodani au matatizo mengine kama haya ambayo yanashambulia eneo la korodani huweza kusababisha mwanaume huyu kupata maumivu ya korodani. Kuna tatizo ambalo linajulikana kama busha au hydrocele, tatizo la maji kujaa na kusababisha kuvimba kwa korodani. Hili pia ni miongoni mwa tatizo ambalo kwa wakati mwingine linaweza likasababisha maumivu ya korodani. Kupata tatizo la hernia, hasa aina fulani ya hernia ambayo inajulikana kama inguinal hernia. Hii ni aina ya hernia ambayo pia huweza kupelekea maumivu kwenye eneo la korodani. Kupata tatizo la mawe kwenye figo, yani kidney stones. Hata hii pia huweza kukuweka kwenye hatari ya kupata tatizo la maumivu ya korodani. Sababu nyingine pia ambayo inaweza kuchangia hali hii ni kupata tatizo la maambukizi au kuvimba kwa tezi dume. Tezi ambalo tunamaanisha linajulikana kama prostate. Hili pia huweza kusababisha maumivu mpaka kwenye korodani. Kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa UTI au urinary tract infections. Maambukizi haya pia huweza kusababisha tatizo la maumivu ya korodani. Kupatwa na tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama testicular torsions au twisted testes. Hizi pia ni miongoni mwa tatizo ambalo huweza kuchangia mwanaume kukutana na hali hii. Kuna kupatwa na tatizo la kuvimba au kupanuka kwa mishipa ya veins ndani ya korodani au tunasema varicocele. Vyote hivi huweza kupelekea mtu au mwanaume kupata tatizo la maumivu ya korodani. Pia tatizo la maumivu ya korodani huweza kusababishwa na magonjwa mbalimbali ya zinaa, yani sexual transmitted diseases. Hapa ninamaanisha magonjwa kama vile ugonjwa wa chlamydia. Ni miongoni mwa magonjwa ambayo huweza kupelekea mwanaume kukutana na shida hii. Tatizo lingine ambalo huweza kuongeza hatari ya mwanaume kupata maumivu ya korodani ni tatizo la gangrene. Gangrene ni tatizo ambalo huhusisha tishu mbalimbali za mwili kufa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuumia, magonjwa kama kisukari, tatizo la testicular torsions ambalo halikutibiwa na kadhalika. Vyote hivi huweza kukuweka kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la maumivu ya korodani. Yapo maswali mbalimbali ambayo tumeulizwa pia na wafuatiliaji wa Afyaclass, ikiwemo tatizo hili: je, uvimbe kwenye korodani huweza kusababisha tatizo la maumivu ya korodani? Hili ni baadhi ya swali ambalo wafuatiliaji wengi wa Afyaclass wamekuwa wakiuliza mara kwa mara. Majibu yake ndiyo. Moja ya sababu za mtu kupata tatizo la maumivu ya korodani ni pamoja na kuwa na uvimbe ndani ya korodani au kuvimba kwa vishipa vidogo kwenye eneo hili la korodani. Kwa hiyo hali hii huweza kuchangia wewe kupata tatizo la maumivu ya korodani. Kwa kumalizia, tatizo la maumivu ya korodani kama nilivyosema ni tatizo ambalo huweza kumpata mwanaume yoyote. Nikasema zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia mtu kukutana na tatizo la maumivu ya korodani. Miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na mtu kuumia eneo la korodani, kuharibiwa kwa nerves kutokana na magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa kisukari, kuwa na uvimbe kwenye korodani, maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama vile chlamydia na kadhalika. Mwanaume kupata tatizo la kutanuka kwa mishipa ya veins kwenye korodani au kwa kitaalam tunasema varicocele, kupata na maambukizi au kuvimba kwa tezi dume. Ukiona unapata maumivu au tatizo la maumivu ya korodani, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya ili kujua chanzo na kupata matibabu. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia tuwasiliane ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa na umepata elimu walau kidogo kuhusiana na tatizo hili la maumivu ya korodani. Asante kwa ajili ya kufuatilia Afyaclass na makala na video za staili hii kila tunapozitoa. Lakini kama hujabonyeza subscribe button, nikukumbushe please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Asante, tunakukaribisha tena.